Wakielezea tukio hilo la moto lililotokea usiku wa kuamkia leo na kujeruhi watu wawili ambao ni bibi na mjukuu wake, baadhi ya ndugu pamoja na majirani wa majeruhi hao wamesema.
Kutokana na maelezo ya mama pamoja na kijana wangu Kelvin, walisema kwamba mtungi wa kwanza ulipewa ukawa na shida, wakaenda kubadilisha. Mtungi wa pili walivyopewa, wakati wanabadilisha bana, wakati wanawasha moto, baada ya kubadilisha bana ndio ikalipuka.
Tukasikia mshindo mkubwa sana, tukakimbia wote kutoka nje. Kufika nje tukakuta watu wamejaa, tukaambiwa nyumba inawaka moto, nyumba inawaka moto na watu wako ndani. Basi ndio ikawa ikaeka hapo ya kutoa. Baadaye tukagundua kwamba ni jiko la gesi ndio lililosababisha hiyo ajali.
Basi tuka tunaendelea na tukio sasa la kumsaidia mama ili nyumba isiendelee kufanyeje kupamba moto. Lakini sasa tukapata akili kwamba mama kaumia sana, bora tuwaishe hospitali. Ndio kaisha hospitali, vijana walijitahidi sana, wakapambana, wakamwaga michanga, matokeo yake moto ukafanyeje? Ukazima.
Channel 10 imefika hospitali ya wilaya Handeni ambapo ndipo walipolazwa majeruhi hao na kuzungumza na mganga wa zamu katika hospitali hiyo ambaye amethibitisha kupokea majeruhi hao, huku akisema kutokana na hali zao wamepewa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tumepokea majeruhi wawili wa ajali ya moto. Tumepokea kidogo hali zao ilikuwa haziko vizuri, lakini tuliwajaribu ku stabilize, sasa hivi wanaendelea vizuri. Lakini kwa kuangalia hali zao tumeona wanahitaji kuendelea na matibabu ya hospitali za mbele zaidi. Kwa hiyo tutawapa rufaa ya kwenda Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya Handeni, Inspekta Ramadhani Matipwili, ameeleza chanzo cha mlipuko huo akiwa eneo la tukio.
Uchunguzi wa awali tuliofanya unaonekana moto huu umesababishwa na jiko la gesi. Jiko la gesi nadhani wenye mashuhuda nimeliona kwamba wakati wanafanya kubadilisha kifaa cha gesi, na pembeni yake bahati mbaya palikuwa na jiko la mkaa. Sasa kwa sababu nyumba ina vioo na gesi ilikuwa imeshavuja kwa eneo kubwa, matokeo yake wakati wanabadilisha hawakuwa makini, ikatokea mlipuko kwa sababu jirani kulikuwa na jiko la mkaa.
Aidha, Inspekta Matipwili akatumia nafasi hiyo kutoa elimu kwa wananchi juu ya tahadhari ya kujikinga dhidi ya majanga ya moto hasa yatokanayo na mitungi ya gesi.
Kwa majiko ya gesi tahadhari ni kubwa. Mfano, unapotoka kulichukua dukani ambako umetoka kujazia, mara nyingi huwa tunatumia bodaboda au bajaji. Sasa kunakuwa na mtingishiko kidogo. Unapofika kutoka pointi A kwenda pointi B, lazima angalau unapofika nyumbani uliacha angalau kwa nusu saa ili liweze kutulia.